Vile Riggy G anakimbisha Kasongo, one day one time Riggy G ataenda kupigia campaign pale Sugoi. At this rate vile Riggy G anakimbisha William Ruto, mimi nakuhakikishia haitakaa sana, Riggy G atapigia campaign pale Sugoi kwa mlango wa William Ruto. Anarudia tena, at this rate vile amepeleka William Ruto, hata venye William Ruto anaenda Mount Kenya saizi anatoka mbio. Kama leo William Ruto amekuwa Meru, amejaribu kufanya mkutano Meru town, hata 14 minutes haikuisha, alikuwa ameona imeboeka, akapanda ndege akaumeria. At this rate, si Eldoret, si Nakuru, si Bomet, si Kericho, si Jua Kali, eh? Si kijiji kingine yote, si Nandi, si Kapsabet, si Iten. Riggy G ataishia kufanyia mkutano pale Sugoi kwa mlango ya William Samoei Ruto. Huyo ni mbaya bana, huyo ni mbaya.
Hapa mnaona watu wamejaa hivi, eh? Watu kama siafu. Huku ni kwa Kindiki Kithure, eh? Huko Meru, lakini mkutano ni ya Rigathi Gachagua, eh? Huku ni kwa Kindiki, lakini mkutano ni ya Rigathi Gachagua, eh? Na Kindiki Kithure hata apewe bilioni 1 ya mobilization, haizi mobilize watu kama hao Rigathi ameita. Na Gachagua hakuna shilingi hata moja ametumia, eh? Lakini watu wamejitokeza kwa wingi, eh? Kindiki Kithure hapa ni nyumbani kwake, hata apewe bilioni 1, apewe machifu waite watu, haizi ita mkutano kama ya Gachagua. Na huyu ndio mnategemea 2027. Ule Kindiki wa mimi ni fire, mimi si fire. Huyu ndio mnategemea. Mtaanguka mapema. Gachagua ashalock huku.
Hiyo message ambayo Wameru walikuwa wanatoa ni message ambayo iko short and clear. Hakuna interpretation inatakikana hapo. Wameru wamesema enough is enough, one term and no term. Hiyo ni point ama si point kwa Meru? Hiyo si ni point. Kuanzia leo mimi ukitaka kuniongelesha lazima uniongeleshe Kimeru. Lazima tu acknowledge Wameru, lazima tu appreciate Wameru. Hiyo kitu Wameru wamefanya so far hakuna watu wengine wamefanya. Hata huko hapo Mlolongo hao watu walijaribu lakini hawakufikia Wameru. Hiyo ni point ama si point? Hiyo si ni point. Kuanzia leo ukitaka kuniongelesha lazima uniongeleshe Kimeru. Hiyo ni point ama si point? Hiyo si ni point. Alafu tarehe 25 wa Meru nimechukua nafasi kuwaalika kwa demonstration na holiday yenye itafanyika huko mjini. Hiyo ni makofi ama si makofi? Hiyo si ni makofi. Kama unajua wewe ni Meru, lazima ukuwe appreciated. Kama wewe unajua wewe ni Mkenya na ni Gen Z, lazima tupigie Wameru makofi na tu acknowledge hiyo message yenye wametoa. Ni message ambayo imefika mpaka State House na iko loud and clear, na saa hizi hiyo message ndio Wakenya wote wanasema. Hiyo ni makofi ama si makofi? Hiyo si ni makofi.
Wameru. Wameru, sisters, brothers, cousin. He? Meru. Enyewe Meru mmepatia Gachagua morale. Wameru. Unajua kwa siasa kuna venye audience inapatianga the speaker morale. Ile spirit, ile the encouragement, ile momentum. Wameru nimewapenda sana sana. Unajua huyu jamaa ya Soprano Kithure Kindiki alienda pale, tukaona wakora wameingia pale Nkubu, wakaanza kurusha mawe sijui nini. Ile kitu ilinifurahisha, na ndio sababu nawaambia huyu Gachagua sijui, it's late, it's late. Hakuna venye Ruto anaweza saidia hiyo situation, it's late. Otherwise Gachagua bado ange, lakini hakuna venye inaweza fanyika. Maji yakimwagika hayasoleki.
Wakisema Kasongo bye bye bye, Kasongo bye bye bye, Kasongo. Wakisema anything, sisi Wakikuyu hata hatulizaki maswali. Sisi ndio maana unaona tunaishi vizuri na Wameru. Wakisema twende hivi, sisi huwa tunafuata. Hata mtu ako na doubt Mkikuyu huwa anasikiza Mmeru anasema nini. Kasongo.
We, lakini msijifanye hamjaona. Eti watu wa Meru wamesema mbuzi the sixth. Hiyo msijifanye ati hamjaona.
Ati anasema mimi ni fire si fire, mimi ni moto si moto.
Yourself a season.
Ah? Ah? Mimi ni noma si noma.
Mimi ni fire si fire.
Ai, Aki Kithure Kindiki. Ako kajamaa ndio Ruto anategemea, eh? Ako ndio Ruto anategemea kamtafutie kura Mount Kenya.
Mimi ni noma si noma. Nimepigana na bandit, sijapigana na bandit. Hawa watu kidogo wa siasa na
Huyu ni Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua ako Meru. Watu wamejitokeza kwa wingi, kwa fujo. Huyu ni yule jamaa walikuwa wanasema ati wakimuimpeach within 2 weeks atakuwa ameisha value. Ndio huyu sasa anasumbua kwa Mount Kenya East. Rigathi Gachagua ni Simba. Gachagua ni movement. Wachana, Gachagua ni Simba. Ameita mkutano kubwa sana na hakuna shilingi ametoa. Hakuna mtu amelipa kuja kwa mkutano. Watu wamekuja kwa upendo. Hebu angalia watu wote ni kama siafu. Ruto ndio aite mkutano kama yuko Mount Kenya East. Lazima atumie zaidi ya shilingi milioni 100. Rigathi Gachagua atumii shilingi hata moja. Lakini Ruto ndio watu waje hivi. Lazima shilingi zaidi ya milioni 100 zitumike.
Nimeona jamaa wetu Riggy G pale Meru manze, kama hapa Tigania manze, wamechoma mpaka barabara, wametuma gunzi na mapanga. Lakini jamaa hatambui, jamaa yeye anakuja, akisema anakuja, anapita hapo, anakuja. Because this guy already yeye anajua kitu moja, watu wa Mount Kenya tunapenda hao, tunapenda ma bad boys, unaona? Tunapenda vichwa ngumu, tunataka ule mtu mwenye haogopi. Sasa huyo ndio mtu sisi tunapenda sasa, eh? Ndio sasa ukuwe ati leader Mount Kenya, you must pass through the fire. Hataki watu soft. By the way, watu soft huko hawezi toboa. Lazima ukuwe hapo hardcore, battle hardened. Na huyu jamaa akamwambia mtoto wa Mau Mau msicheze. Huyu jamaa hapo ndio thrive. Hapo mahali mnatuma kiosk hapo ndo na thrive. Unakuta jamaa tu kama jana alikuwa anaona ana huku Nkobo walikuwa wamechoma mataya. Wamechoma taya hapo mahali tu hiyo moshi iko. Jamaa kwa hapo anakupiga tu one tap. Anakupiga one tap. Huyu jamaa ni noma.